Sa inbox yako imejaa hivi ma message za wanaume, ma text za wanaume. Hi, sasa uko mrembo, you're beautiful. Una ignore. Kuna text unajibu hata moja. Juu ni high class. Mwingine hata anasema tu wewe ni mrembo, you are not my class. Unamjibu ati you are not my type. Wewe endelea kusema you are not my type. Wengine hata mpaka unadanga, siwaambie tu mtu hamtaki. Wengine sasa mliamua sasa ni kama mlifungua chama ya kukula watu fair. Kazi ni kukula fair. Mtu akishasema tu hi, unajifanya fanya, alafu unamkula fair, unamblock. Alafu after miaka 2 mnaanza kwenda kwa Pastor Ezekiel, mnaanza kwenda kwa Pastor Kanyari, wengine kwa Pastor Ng'ang'a. Ati pastor, niombee, pray for me, nataka husband, nataka ndoa, nataka kuoleka. Nonsense. Nani alikwambia ndoa? Nani alikwambia wanatafutanga wanaume kwa mabibi kwa kanisa? Ha? Alafu mpaka kuna wanaume pia naye ati ameenda kuombewa atafute, ameenda kuombewa apate bibi. Wewe badala ya kukatiana unaenda kwa kanisa kuombewa tutafute bibi. Nani alikwambia kanisa ni ya kutafuta mabibi na mabwana? Kanisa ni nyumba ya kuomba, kanisa ni nyumba ya kuabudu. Hiyo sio place yenye tunaenda kutafuta bibi ama bwana. Wewe ukitaka bibi katiana. Wewe ukitaka bwana enda kwenye mabwana wako. Acha kusumbua hapa watu. Mnajifanya high class na mko single. Unajifanya high class na una mtu. Kwanza kusumbua hapa mapasta. And pastor, congratulations. Wewe akikuja omba yeye pesa. Muombe. Kwanza mwambie walimroga kwao. Ndio sasa atoe pesa. Mwambie walimroga kwao asioleke. Ndio kutoa ndio atoe pesa umuombe. Ukishamuombea acha tena aenda akae kwa nyumba. Angoje Bwana atoke mbinguni anguke kwa nyumba yake pungudu.